Wing Universal Cloud Data Systems. Are you a landlord, a tenant, a member of any groups, e.g. SACCOs, benevolence groups, rent collection agencies, or investment groups, and wish your data to be managed? We are introducing to you a cloud-based group management platform commonly known as www.winguni.com. It's a data cloud-based, that is, no need of hard drives and servers. All one needs is internet and a smartphone, tablet, laptop, or a basic desktop computer. The platform supports multi-currency transactions. Members and tenants can log in to view their transactions. It's very affordable and make backup of group data and send it to the group's Google Drive every week. The platform can easily integrate to M-Pesa for those groups whom members submit funds by paybill number. For application and login processes, please visit www.winguni.com or send an email to winguni@winguni.com.
Hello my country people, my people. This is Director J kama kawaida. Na tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Wow. Mmekuwa namna gani manzi? Tumekuwa na wiki ingine tough kudeal na watu wa kanisa. I think kwa hii career yangu ya whatever I'm doing, sijai come across a case yenye inahusiana na God karibu sana venye nimekutana na hii. Na believe in one way or the other, I'll try my best at least to handle the case in a professional and a better way. But guys, niko na swali, nasikia inanisumbua kwa kichwa. Wewe ukiwa hapo kando, ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa mahali huko, ushai kuwa na shida yoyote? Labda umerogwa, labda umekosana na mtu ako na dini yake hataki kukuelewa, labda umegombana na mtu, yani kitu ambacho kinakujanga kwa kichwa yako kwanza kama wewe ni muumini ni gani? Wakati unanijibu, karibu sana kwa video yangu ya leo ama video yetu ya leo ambayo tunazungumzia kuhusu Bwana Ezekiel. Ezekiel is a good man according to what I knew him. Hapo kwanza, hapo mwanzo mwanzo kabla sijashika simu yake. Baada ya kushika simu, mchungaji akageuka akakuwa mwanadhambi. Ndani ya studio leo niko na bwana nani?
Simon.
Bwana Simon.
Yes.
Karibu sana bwana.
Thank you.
Nimeshukuru sana.
Thank you.
Bwana Simon hapa ni follower ama mwana kondoo wa kanisa ambalo Bwana Ezekiel anaongoza ama ana preach. Bwana Simon.
Yes.
Kanisa liko namna gani?
Kanisa siku hizi si kama zamani.
Si kama zamani, mbona?
Kwa sababu pastor wetu siku hizi sioni kaa anatupeleka kama zamani.
Hawapeleki kama zamani. Pastor wenu nani ambaye unazungumzia ndugu yangu?
Pastor wetu ni Pastor Ezekiel.
Pastor Ezekiel, eh.
Pastor Ezekiel ndio Anatupeleka vibaya sana.
anawapeleka vibaya. Acha nikuulize bwana nani? Bwana Simon.
Yes.
Umemjua Bwana Ezekiel for how long? Maybe kwa muda upi?
Tuseme miaka 2.
Miaka 2. Miaka 2 umekuwa na Simon, ay, nani? Ezekiel.
Ezekiel.
Karibu. Tabia ambalo mimi nimeiona ama nimeijua juzi. Wewe umemzoea hivi ama ni kitu pia imekushtua?
Hiyo ni kitu pia imenishtua. Kwa sababu hata sisi tumeshangaa sana.
Nyinyi kama kanisa mmeshangaa. Vile pia sisi kama wanatruke tumeshangaa.
Tumeshangaa sana.
Msichana ambaye Bwana Ezekiel tulimpata akicheat na yeye, ambaye alijitokeza kabisa na kuja kwa nyumba ya Ezekiel. Unamjua labda? Hukuja kanisani ama huyo ni mtu kabisa tofauti? Kwa sababu maana mimi niliona vazi vile inavaliwa. Na pia ningetaka kuuliza kabla hujanijibu hiyo. Kanisa lenu linaruhusu wasichana wanavaa mpaka manguo zinafika hapo?
Hiyo tabia tu imeanza juzi juzi tu.
Wasichana kuja hivyo kanisa.
Kuja sasa wakiwa hivyo.
Na wanaruhusiwa vizuri.
Pastor nao hashughuliki na wao kwa sababu hata yeye ni kama anakaa tu kama mkaa hao nini wasichana.
Pastor shughuliki. Pastor nafikiri si yeye peke yake kwa kanisa ambaye anafaa kuangalia. Kuna maasha. Wanaitwa ushers. Ushers, kuna nini? Kuna viongozi wa kanisa kama wewe umesema wewe ni one of the leaders of church. Wewe si lazima, ni jukumu la nyinyi kama wana kanisa ama viongozi wa kanisa kuzuia tendo kama hilo kutendeka. Wewe ulifanya jukumu gani?
Unajua kama kiongozi wetu hashughuliki, pia sisi hatufai kushughulika. Kwa sababu tumeambia kiongozi wetu, tumeongea na pastor, huyo ndio kiongozi wetu.
Okay.
Tukamwambia iko hivi na hivi. Sasa
Is he the main leader ama yeye ndio kiongozi kabisa?
Yeye ndio kiongozi sasa.
Ndio head pastor.
Kuna bishop, huyo ndio tuko na huyo Ezekiel sasa kwa kanisa yetu.
Oh,
Bishop ako na kanisa ingine, branch ingine mahali.
Okay. Mimi kimimi, ningependa sana kutembelea lile kanisa, ningependa sana kufika pale nijue haswa ni nini kinakula kingine, nione kwa sababu gani sioni.
Yes.
Okay, wacha kwanza nisiulize hiyo swali, tena nikuulize hivi: tangu hiyo maneno itokee, waumini wengine, waumini wenzako, waumini wenzenu wanasema namna gani?
Yes. Hao pia sasa wanasema watahama hiyo kanisa kwa sababu hiyo pastor wao, yaani pastor wetu ni kama hako serious na na kanisa yake.
Na kazi yake, Na kanisa yenyewe. Wakati tunaongelelea kanisa tunajua pale ni mahali patakatifu.
Kweli.
Na wakati mahali ni pa Mwenyezi Mungu tunapaheshimu, ambaye anatuongoza anafaa kuwa kwanza ni msafi, si ndio? Sasa okay, uko na mke?
Mi natafuta.
Bado?
Bado.
Bado hujapata mke?
Bado sijapata.
Na wewe bado pia utahangaika ama utaingia katika hili mambo ambayo ama hii kitu ambayo
Hii mambo ya pastor nimeona siwezi ingia hapo sasa, itabidi ni hata kama nitahama niende na hata kama nitaacha kidogo niende naongea na bishop sasa mwenyewe. Tuone kama tunaweza.
Bishop anasema aje kuhusu hii maneno?
Bishop anasema ata nini, ataingililia.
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 Hajazungumza na mimi, hajazungumza na mtu yoyote. Kwa nini? Ama kwanza wanasema
Sasa mimi nilikuwa na chairman leo.
Okay.
Tukaongea, tukaongea, tukaongea ndio Tuongelelea hii maneno ya nini, ya pastor.
Mkaongelelea hii maneno. Ndio maana umefika hapa nafikiri.
Ndio maana niko hapa.
Sasa niambie, chairman amesema namna gani?
Chairman amesema lazima bishop akue ndio tutengeneze hii mambo ya pastor. Cause hatujui kama ni majini imemwingia ama ni mashetani.
Okay. Kwanza umesema hii ni kitu imeshtukia tu pap.
Yeah.
Si kitu ume experience. Yaani kutoka kwa huyu pastor.
Ni kweli.
Ni amekuwa tu mtu mzuri.
Amekuwa mtu mzuri.
Na hii tabia ilianza kama lini? Hivi ukikumbuka vizuri hivi. Imemaliza
Hii tabia hata haijamaliza mwezi.
Haijamaliza mwezi.
Bado haijamaliza mwezi.
Kumaanisha
Kumaanisha tunaweza mweka
anaweza ingia katikati ya line. Sasa kuna huyu madam ambaye anaitwa Madam Rose. Huyo sasa niliwa sanitize naye. Unamjua Madam Rose?
Madam Rose namjua kama bibi ya pastor.
Unamjua kama bibi ya pastor. Na yeye hako namna gani pale kanisani?
Yeye bibi pastor ako, yeye tu ako sawa.
Ako salama.
Yeah, ako sawa.
Ni mama wa kanisa mzuri.
Ni mama wa kanisa mzuri.
Ni mama kusaidia watu kweli.
Ni mama anasaidia wamama wenzake.
Ni kweli?
Ni kweli.
Hiyo nimeipata kutoka kwa mama wawili watatu wamenipigia simu kumuhusu. Ndio maana pia ningetaka kuuliza ni confirm kama ni ukweli.
Oh.
Sasa nilisanitize hao mabwana wawili ama huyu bwana Ezekiel na mke wake. Na maneno ambayo niliyaona pale yalikuwa yanashtua kidogo kwa sababu hata baada ya kufanya sanitization, bwana mchungaji alikuwa strong akisema mimi naleta msichana wangu na bibi wa pili na nimeamua kuwa na mke wa pili, sijui nini.
Unajua sasa huyu pastor wetu sijui ni mashaitani, sijui ni nini, sijui ni kurogwa ama ni nini. Sasa ako na pastor, ako na bibi yake mzuri lakini hatujui shida iko wapi.
Yeah, mke wake ni mzuri. Wacha kwanza nikuweke. Wacha nikuweke. Huyu mke mimi nikimwangalia vizuri, she's a very very beautiful wife. Huh? Ama namna gani Bella? Unanuna?
Eh? Ni nini unatafuta?
Huyu ni mke mzuri, si ndio?
Mke mzuri sana huyu.
Haya, hapa kwa hii boma yao. Wewe umeshai ingia hapo?
Nimewahi ingia tu lakini once.
Once. Na wakati uliingia, uliingia hivi makaribuni ama kitambo kidogo?
Sio kitambo sana, ni hapa tu juzi juzi.
Juzi juzi.
Yeah.
Uliona namna gani? Mzee bado amechange change hivyo?
Nakwambia tu
Huko bado walikuwa wanavurugana vurugana labda kabla tujakutana na wao.
Nakwambia tu chenye niliona hapo kiwa kizuri tu ni nyumba. Pastor yenyewe hajielewi bwana.
Guys, nisameheni kwa hii lakini kitu mzuri uliona tu hapo ni nyumba.
Ni nyumba tu.
Hakuna maelewano.
Hakuna maelewano kwa hiyo nyumba.
I guess temptations zinakuanga real. I guess uchawi ni kama iko real kwa sababu Eh?
Uchawi iko. Iko. Ukienda sehemu za Kitui huko, utapata uchawi huko. Kila mahali saa hii kuna uchawi.
Kwa hivyo Bwana Ezekiel labda amechukuliwa kama mti.
Nakwambia hapo ni kama kuna kamteo. Cause hata venye anaonekana si kaa kitambo.
Nyinyi kama kanisa mmeamuaje kulingana na hii maneno? Mtamsaidia aje?
Tumeamua kwanza tuendee bishop ndio tukuje tuongee. Muendee kwake.
Kwa saizi wakati mnasema muendee mfanye nini mfanye nini, nafikiri wiki iko karibu kuisha ama labda hata ishaisha. Sasa Rose amefukuzwa kwa lile boma lake saizi, na niko sure unajua hivyo.
Najua hivyo.
Na huyo bishop ambaye mnaenda kumtafuta anajua hivyo. Hamuoni labda huyo mwanamke labda anaweza enda akajua ama akapitia mambo makubwa wakati mnasema tunangoja, tunangoja, tunangoja?
Oh, already sasa huyu mwanamke hawezi jua kwa sababu amekutana na wanawake wenzake wakamuongelesha. Akasema atatulia kwanza. Bishop akuje ndio tukae tuongee.
Okay. Sisi habari tuko nayo ni ya kutoka kwa wazazi, ambayo wazazi wa kutoka kwa Bwana Ezekiel huko nyumbani. Wanasema wamewaita wote wawili waende kwa nyumbani, ambapo kidogo inaweza kuwa ngumu kwangu na timu yangu True K kufika kule, lakini ikinibidi nitafika kwa sababu nimezungumza na mama ya, not mama, bwana ya baba ya Bwana Ezekiel. Nimezungumza na ndugu yake, nimezungumza na ndugu ya Mama Rose. Nimezungumza na wote, na wote wanasema hii maneno itaishia nyumbani. What do you prefer? Do you prefer nyinyi kwanza muongee ama kwanza tuende huko kwanza wazazi waongee? Ikishindikana kwa wazazi ndio nyinyi kama wakao
Sasa sisi tulikuwa tunataka kwanza tuongee na bishop, tuone venye tutaenda kumuongelesha kwake.
Okay.
Kwa pastor nini?
Pastor Ezekiel.
Kwa Pastor Ezekiel.
Okay.
Ndio tukitoka hapo tujue the way forward ni kwa wazazi wake sasa. Kwa sababu hii ni kitu ya kanisa kwanza.
Okay.
Tuzungumze kama si kanisa, kutoka hapo tuende kwa wazazi sasa.
Tukitoka hapo tuende kwa wazazi. Mkitoka hapo mwende kwa wazazi. Mkituruhusu sisi tutakuja na tutasikiza pia maoni zenu, kwa sababu pia naamini nimepokea simu zaidi ya 100 na kwa wanawake ambao wamepitia kile ambacho Rose anaendelea. Na kwa hivyo wakati tunakuwa pale sio tu kumulika kuwaoneshana kwa TV ama nini na nini, ila pia mnafunza mwingine ako pale nje ambaye pia anahitaji kufunzwa, ana go through hii maisha, maybe pia atapata advice moja, wawili, watatu anaweza msaidia kwa maisha yake. Umeipata?
Nimepata.
So Bwana Simon,
Yes.
Tukimalizia, wacha nikuulize. Do you believe kanisa ni kitu ya maana?
Kanisa ni kitu ya maana sana ukiwa hauna mambo mengi sana.
Do you believe kuna uchawi?
Kuna uchawi.
Do you believe, do you have a feeling Bwana Ezekiel ni kama hayuko sawa kiakili, amerogwa yani?
Huyo pastor ni kama amerogwa.
Ni kama amerogwa.
Kama amerogwa venye.
According to wewe.
Yeah.
Nilikuwa nimekuuliza, aka kasichana ushaikaona kanisani hata siku moja?
Ako kasichana Kuna time kamewahi kuja tu once.
Once, eh? Alikuja tu once.
Once tu.
Kuangalia, Kuconfirm area.
Kupimia tu. Kuconfirm kama
Ni kaslay queen kale.
Nakajua, nakajua, nakajua.
Ni ngumu kukaa kanisani ibada kutoka saa 1 mpaka saa 7 ya
Nakajua. Nakajua. Yes.
Hii ni kali. Hii ya leo? Hii ya leo ni kali. Guys, tumekuwa hapa na Bwana Simon. Kabla tujamaliza, napendanga kuuliza mtu maswali mawili matatu tukifunga.
Hata mimi napenda kuulizwa.
Ehe.
Yes.
Bwana Simon.
Yes, yes.
Wakati unatoka hapa na unaenda pale nje, sijui nitaiweka. Guys, kuna vile hii swali inakuja ikikaa, but ni sawa. Wakati umekuja hapa na unaenda pale nje, what do you think? Okay, ni kulingana na wewe.
Yes.
Wewe ni mwana, Ni mshirika, Ni muumini, na pia ni mwana kondoo wa ile kanisa, si ndio?
mshirika. yeah. Okay.
Nikikuuliza, do you think sanitization is wrong kwa watu wakubwa? Nikisanitize watu ambao wameoana, mmoja apatikana na cheat, ile ndoa iharibike, ni vibaya ama ni vizuri?
Ni vizuri kwa sababu kila mtu amejua mahali kwenye ako.
Wakati umesema ni vizuri, iko na uzuri wake. Iko na uzuri wake. Uzuri wake kwa hapa, amejua ukweli. Lakini iko na ubaya wake pia. Wale watu wako na watoto. Wale watoto kulea imekuwa shida. Alafu unapata hiyo ubaya wake.
Yes.
Kwa kwangu ni kidogo, ndio maana na sanitize. Unajua ni kwa nini? Mimi na sanitize kwa sababu huyu mama Rose amekuwa mama mzuri, amekuwa mholy, amekuwa mzuri kabisa pale.
Amekuwa mzuri kabisa.
Si ndio?
Yes.
Alafu mzee ameenda. Labda ameambukizwa pale nje. Simuombei vile, naomba. Natema mate.
Ni maombi tu.
Yeah, nasema tu. Unaona? Aambukizwe. Sasa akiletea huyu mama maradhi, si unaona hiyo ni mbaya kuliko hata kumwambia mapema, ajiondoe mapema kama ataenda kulea watoto wake, akalee peke yake, ama namna gani? What do you think? What is your take on that?
Unajua, huwezi ambia pastor achane na bibi yake. Cause hatujui kwenye walitoana. Lazima sasa uunganishe pamoja, wakae kitu kimoja.
Kuunganisha mtu ambaye anafikiria ako na experience kukuliko si rahisi, ndugu yangu.
Ni ukweli, lakini una ile unang'ang'ana tu.
I try my best. I give it all. Ikiwork, tunasema tunashukuru, tunasema asante. Ikishindikana, pia tunashukuru kwa sababu hatuwezi.
Pia naye Mungu hawezi shindwa.
Mungu yupo. Tasema kama daktari, sisi tunatibu, Mungu Anaponya.
ako.
Si ndio? Bwana Simon, ni nini unaweza taka kusema kuhusu kuadvise vijana hapa nje ama watu ambao wako ndani ya ndoa?
Yes.
Maana wewe ninaona unaelekea hapo kwa ndoa. Kwa 30s, ndio?
Ni kweli.
Kwa 30s. So, naona unaweza advise mtu mmoja, wawili, watatu pale, watu ambao wako ndani ya ndoa, uambie hivi na vile. Unaweza advise namna gani?
Mimi for now, siwezi advise kitu kwa sababu sijaoa bado.
Okay.
Lakini naweza waelezea one, two.
Unaweza sema kuhusu kuokoka vile umeokoka. Yaani ukiwaelezea, waingize kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Kitu ya kwanza, mimi nimeokoka, najua Yesu ni Bwana. Mwenye ataoa ajue ndoa ni ngumu na ni rahisi kwa venye umeichukua. Yes.
Ndoa ni ngumu na ni rahisi kwa venye umeichukua.
Na ni rahisi
Bwana Simon, nimeshukuru sana kwa wakati wako.
Yes, yes.
Ikiwa hapa inahitaji tena usaidizi wako, nitakutafuta. Nimeshukuru.
Mimi niko.
Wacha nimalizie hapa nikusindikishe. Guys, shukran sana. Tumekuwa na mgeni wetu hapa Bwana Simon kwa nyumba. Tumesema ni asanti sana kwa maoni ambayo ametupatia. Nafikiri pale kwa comment section mnaweza drop mseme, how do you think? Maybe kuna swali moja, mbili, tatu nimesahau, sijauliza, drop pale. Nitakuwa pale nikilike, nikilove, nikingoja tuzidi kushikana mkono. Bado tukisanitize wengine, This is just the beginning of my sanitization. I sanitize these families. Tunatafuta ukweli. We put the truth on the table. Ndio tuende to the next move. We have got nothing else to say, but shukran. Keep subscribing, keep the support on in this thing together. One Kenya, one love.